Lililotukusanya hapa muda huu ni suala la elimu. Elimu kwa watoto wetu. Imani yangu sote tuliopo hapa tunaujua umuhimu wa elimu. Tunaujua umuhimu wa elimu kidini, lakini pia tunaujua umuhimu wa elimu kwa sasa kidunia. Kwa sababu Wingwi Mtemani hii wapo watu waliosoma vizuri na wako nje ya hapa, na wengine wapo hapa wafanyakazi za serikali, au si kweli? Kwa hivyo hiyo ndio elimu. Kidini sote tunajua. Qur'ani imeeleza kwa uwazi kabisa. Aya ya mwanzo wa kushuka mwatuambia mashehe aya gani kwenye Qur'ani? Iqra. Soma. Tena wakati ambiwa hivyo hakuwa akibembelezwa, eh? Kama tunavyobembeleza sio watoto wetu, mwanangu nenda we, au sio? Mwanangu nenda. Yeye alikuwa akifanya akitikiswa, soma. Soma. Sema mimi sijui kusoma. Tumbwa soma kwa ajili ya hawako waliokuumba. Na huo ndio msingi wa kwanza kabisa. Kwa hivyo kwenye Uislamu suala la elimu lina nafasi kubwa. Na kama haitoshi, Mungu akituambia hawawi sawa wanaojua na wasio, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Hawawi sawa. Sasa huwezi kuwa wajua bila ya kusoma. Elimu kitu cha mwanzo kabisa. Sasa elimu ina ngazi zake. Kwenye dini mashehe wana tumeanza kwa wengine kwenye vitabu Safina Tunaja, au sio? Unaanza zile babu, au sio? Utasoma huko, utakwenda vitabu vidogo vidogo mpaka vitabu vikubwa. Huwezi kuzuka tu moja kwa moja ukaanza na Bulughul Marami, sawa? Au vitabu vingine vikubwa utaanza na kwenye serikali kuna msingi, mtoto ataanza chekechea. Wengine mkaribishe. Sasa tumpatie. Kwenye serikali tutaanza chekechea, au sio? Karibu. Kwenye serikali tutaanza chekechea, tutakuja darasa la kwanza, au sivyo? Chekechea, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, elimu ya msingi hii. Na kila moja wa kiserikali imepanga utaratibu wake na ngazi zake. Na huku chini huku kwenye msingi huku ndio kama lilivyo hili darasa au nyumba, ndio tunajenga huku. Tukimkosa mtoto huku hakusoma vizuri kwenye msingi, tunawalaumu walimu na Wizara ya Elimu. Sababu huyo akikosa huku kwenye msingi huwezi kumpeleka sekondari akawa mwanafunzi akapasi hata siku moja. Sasa tunatakiwa tujenge huku kwenye msingi. Msingi wetu mtoto katoka darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka darasa la saba. Pengine alikuwa mzuri huyu. Lakini hapa la saba sasa si kuna mtihani hapa wa kuingia michepuo, wa kupata vipawa. Hapa ndo watoto wanapimwa hapa. Sasa inakuwa jambo baya si kidogo sana. Ukuta hawa sasa ambao wanataka serikali iwapime waingie kwenye waonekane na vipawa vyao na uwezo wao, hawa ndio wanakuwa watoro. Na linakuwa jambo kubwa sana. Jambo kubwa la kuishughulisha serikali, lakini pia ya kupaswa tushiriki hata sio wazazi. Na ndio maana hawa kamati walipoliona ni kubwa, kwanza walikuja ofisini. Kaambia basi tutapata siku tutakuja. Mambo yakabana hapa, akasema mheshimiwa tuharibikiwa. Wakaja tena, nikamwambia sasa nitakuja mimi. Kwa hivyo ndio nikaja tarehe 10, tukapanga, tukazungumza, tukasema tuje na leo. Wazungu kuna neno wanasema you can't let to do good. Mtu hachelewe kufanya wema. Na hilo liko kwenye Uislamu. Panda mti hata kama unakiona Kiama kile pale ni mahimizo ya Mtume wetu Muhammad. Tumetakiwa tupande mti. Hata kama kiama tayari kishasimama, basi wewe unakatafute mti upande, kwa maana hujachelewa, au sivyo? Kwa hivyo na kwenye hapa tulipo hatujachelewa. Mtihani tunafanya mwezi gani mama?
Mwezi wa 9 tarehe 15.
Mwezi wa 9. Tuna miezi miwili tuseme, maana huu Julai tena ushakusha, tuna miezi miwili. Watoto wetu wa darasa la 7 tunapenda wazee wangu warudi darasani, tena warudi wote kwa umoja. Tuwape kazi walimu sasa, hawa watoto wawafinyange, maana watoto lazima wafinyangwe hapo atakapokuwa, lakini hawatuwezi kuwafinyanga walimu peke yao kama hawaji skuli vizuri, lakini pia hawashiriki masomo yao vizuri. Sasa hilo ndio lengo la kikao hiki. Hilo ndio lengo la kikao hiki. Tukasema jamaa, tuitane, tuje tuelezane dhima tulionayo kama wazazi, kama viongozi. Kullukum ra'i wa kullu ra'i, sote ni wachunga, na kila mchunga ataulizwa kwa alichopaswa asimamie kukichunga. Mfano mdogo tu, wewe wachunga mbuzi, wale mbuzi wale ukawa huwachungi, wakawa wala mihogo ya watu na migomba ya watu, patakuwa pazuri hapo? Wewe utakalishiwa mihogo yako na migomba yako utakubali? Sasa Mungu katupa dhima ya kuwa wachunga. Leo tuwaachie watoto tusiwachunge kwenye swala la elimu, atatuacha? Wazee wangu, wazazi wenzangu, tunayo dhima kubwa kwenye suala la elimu.